Wizi wa punda unapoendelea kukithiri katika eneo bunge la Limuru, baadhi ya wafugaji na wamiliki wa punda wanalalama kutokana na wizi mwingi ambao wanasema kwa muda wa siku 2 tu punda 10 wameibwa, wakiongeza kuwa hata baada ya kuripoti visa vile kwa maafisa wa polisi hakuna msaada wowote wameupata.
Tarehe 4 asubuhi tuliamkia kupoteza punda nne na tukaripoti kwa kila mahali kwa stock theft na pia kwa police station hapa Limuru, na pia hata saa hii hatujapata usaidizi. Usiku wa jana tumeweza tena kupoteza punda sita, zote kwa jumla ni punda 10 kwa mwezi mmoja, na hiyo imetugharimu sisi hata kutoweza kufanya kazi na kushirikiana venye tumekuwa, na pia kazi ikakuwa mzito. Hii mizigo ukiangalia, hakuna mzigo iko chini ya kilo 100. Kutembea na mzigo ya kilo 100 pia wewe unajiumiza kwa mwili.
Sasa wanamtaka kaunti kamanda wa Kiambu kuchunguza tukio hilo ili kubaini iwapo kuna ushirikiano baina ya maafisa wa polisi wa Limuru na wezi wale.
Naomba serikali kuu na county commander mwenyewe waingilie kati, waende washughulikie hiyo mambo ya kufuatilia kama hiyo police station inashirikiana na hawa magaidi.
Kulingana na venye kunaenda, wizi imekuwa ikienda kila wakati, kila wakati unasikia hapa imeibiwa tano, hapa imeibiwa sita. Kama wakati mwingine tulienda, mtu mwingine aliibiwa hapa Gararia, iliibiwa zake tatu, na hiyo maneno ikakuwa mbaya sana. Na kwanza alikuwa mama mkongwe alikuwa anatafuta majani na hiyo.
Pia wanashinikiza kufungwa kwa vichinjio vya punda na watu wanaofanya biashara ya kuuza ngozi kuchunguzwa, ikiaminika kuna baadhi wanaouza ngozi za punda katika mataifa mengine.
Kuwa na vichinjio zile zinachinja punda, mi naomba hizo vichinjio zote zifungwe. Kitu ya pili, hizi ngozi za punda zinapelekwa China. Waangalie hawa watu wanaimport vitu kutoka Kenya kupeleka China, zinapitia wapi na ni akina nani hawa wako na hizo biashara, juu ziko na demand sana, inatumia punda. Tunataka wajengewe nyumba za kuweka punda, wapatiwe security. Jioni wakimaliza kazi, wanafungia punda zao mahali ili security inapatikana. Juu hawa watu wako na kazi ngumu ya kulala kama wamekaa na punda zao, na asubuhi wanatakana waamke saa 11 wafanye kazi. Kwa hivyo wanachoka usiku na wanachoka mchana.
Zablon Macharia, Undugu TV.